Siku ya leo ni siku ambayo Umoja wa Mataifa ilitenga tarehe 2 mwezi wa 11 kila mwaka kusimama wima kutetea haki za wanahabari na vile vile kuwatengenezea mazingira bora ya kufanyia kazi. Mimi pengine niseme tu nilichokisema ni kwa sababu nilikuwa nimepata andiko la UNESCO kuhusu kikao hiki. Iligusia vitu vikubwa viwili nilivyoviona. Cha kwanza ni kwamba wanahabari duniani 1010 wameuawa kikatili katika miaka 10 iliyopita. Sasa kwa sababu imeongewa kijumla na hizi semina zinafanyika Afrika, mimi nilichosisitiza tu ni kwamba ni vizuri tukiwa na takwimu kama hizo kuziunbundle, kuzitawanya ionekane Tanzania ni wangapi waliouawa hiyo miaka 10, ni 200, ni mmoja, yani ijulikane. Isiwe unajua jumla jumla sisi tumeshakuwa mataifa tofauti na tunahitaji hiyo heshima ya kwamba tuelewe, tusirundikwe tu kwamba hawa wana matatizo hayo. Na nimetoa mfano, tumekuwa na kesi moja ya kusikitisha sana Tanzania, na kesi hiyo sisi ilikwenda mahakamani, lakini taarifa ya UNESCO inasema wengi wanaouawa wala kesi zao haziendi mahakamani. Sisi kwenda mahakamani na mtu aliyehusika alikuwa askari, kesi ya Mwangosi, alihukumiwa mwaka 2016. Lakini la pili ambalo niliona niliongelee lilikuwa ni suala la kwamba sisi Afrika Mashariki tumepoteza heshima yetu duniani kwa sababu ya sheria tulizotunga kusimamia mitandao ya kijamii. Sasa mimi swali langu tu lilikuwa ni kwamba naomba, ndio maana nilikuwa narudi leo Dodoma, nimesema mimi nitabaki hapa ili na mimi nishiriki kwenye semina, tuelezane vizuri, kwa sababu hatuwezi kuwa tunapokea tu maelekezo kutoka nje, lakini na sisi tuna utamaduni wetu wa kulinda. Ndio maana Afrika Mashariki nzima tuna sheria kama hizo, kwamba wanaposema tusizuie, wanataka je, ngono, uchi, mambo yote ambayo hayaendani kabisa na utamaduni wetu yawe kwenye mitandao ya kijamii? Je, wanataka mambo ya ushoga nao yajitokeze humo, sisi tuangalie tu, kwa sababu wenzetu kule ushoga maupenda, maana kule Ulaya mijitu yenye sharubu inaoana. Kwa hiyo hii nayo iwe kwetu. Kwa hiyo ni mambo ya kujiuliza, tusipokee tu mambo kama hivyo. Kwa hiyo mkutano ni mzuri, lakini nilichoomba tu ni kwamba tujitahidi kwamba hata kama ni nguvu kutoka nchi zinazoendelea, lazima tukumbuke kwamba sisi ni mataifa yenye utamaduni wetu na tuna haki ya kulinda watoto wetu, kama ambavyo sasa kichekesho nchi zilizoendelea miaka kama 20 iliyopita walielewa wanaenda wapi, wakatunga sheria kila nchi kulinda watoto dhidi ya upuzi kwenye mitandao. Leo wenzetu wana shida kutunga sheria, lakini sisi tukitunga ni maneno makubwa. Lakini ndio hicho kwamba tutakuwa na mkutano huu, na sisi Tanzania hatujawa mbele sana katika kutunga hasa mfumo wa kulinda wanahabari. Kama tulivyoambiwa hapa Kenya wametangulia, lakini mwakilishi mkuu wa UNESCO anasema hatuko mbali sana, tumekaribia na sisi pale. Kwa hiyo tutajitahidi kuangalia, tubadilishe mawazo wenzetu wa Kenya wamefika wapi, tuweze kuangalia mfumo, kwa sababu kama nilivyosisitiza, serikali haziwezi kufanya kazi ya mafanikio bila kuhusisha vyombo vya habari. Tunavihitaji vyombo vya habari, tuna wajibu wa kuvilinda, lakini ulinzi wa vyombo vya habari na kazi ya wanahabari lazima iendane pia na wajibu wa wanahabari katika jamii na miko ya kazi. Mimi nawashukuru sana.
Mheshimiwa, umekiri kwamba vyombo vingi vya habari na wamiliki hawalipi waandishi wa habari na ndio chanzo cha kutokea kwa uhalifu na wao kuingia katika matatizo. Serikali imechukua hatua zipi? Kwa sababu waandishi wa habari na vyombo vya habari vinasaidia serikali kuwafikia wananchi.
Ni kweli nimeliongelea pia hilo kwamba katika mjadala huu tuangalie vile vile kuhusu maslahi ya wanahabari. Hakuna kitu kinachoniuma kuliko maslahi ya wanahabari nchini hapa. Kwa kweli ni watu ambao kwa miaka zaidi ya 50 ya uhuru tumesahau kabisa kwamba wapo na wanahitaji maslahi. Lakini wala ndio maana nasema Hakuna watumishi wa Mungu bora nchi hii kama wanahabari. Ikitokea sijui kiwanda fulani wamelipwa mshahara chini, ni wa kwanza kupiga kelele na kulalamika sana, lakini wao wenyewe hata mshahara hana.
Mjumuiko wa wajumbe mbalimbali ambao wamealikwa katika mkutano huu, ikiwa kwa kweli ni namna ya kutafakari, namna ya kujadiliana jinsi ambavyo vyombo vya habari vinaweza vikatoa nafasi au mchango mkubwa zaidi katika ustawi wa nchi zetu zilizo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tumezungumza mengi sana, lakini mengi ambayo hata mimi mwenyewe kama mtangazaji wa zamani nimeyaona ni kwamba kuna kazi ambayo inahitajika kufanyika kuhakikisha kwamba vijana wa leo ambao wanataka kuingia katika tasnia hii wanahitaji zaidi tu ya elimu. Wanahitaji pia kuwa na values ambazo zinaelezea au zinaakisi yale maeneo ambayo sisi tuliomo. Au